Okay, hello everyone. Na imani yote mko poa. Kwa majina naitwa Chris David, ni developer, napenda sana coding. Coding is for life. Okay, tutaendelea kujifunza kuhusu Laravel. Leo tutajifunza kuhusu models. Okay, tushatengeneza nani table yetu ambayo table yetu tuliita nini? Tuliita users. Sasa tunataka tutengeneze nini? Tunataka tutengeneze model yake. Tutatengeneza vipi? Tuje kwenye kodi yetu, tutakuja hapo. Kama kawaida tusahau, tutafungua, utakuja kwenye view, utafungua terminal yako. Mimi nishaifungua tayari, kwa hiyo siwezi kuiclick tena. Kwa nitaandika PHP artisan make model. Then sasa kwenye model, kwa sababu tutengeneze model ya table yetu ya nini? Ya users. Kwa hiyo users. Kwa hiyo sheria tutaandika, tuanza nini? Tutaanza na herufi kubwa U, then user. Kwa hiyo itakuwa nini? Itakuwa in single. Ndio maana mara ya kwanza tulisema nini? Tutakuwa tutengeneze tables tuite users, ili kusudi kwenye model tuite nini? Tuite user. Aka nikashiria kapo, lakini even though kuna some cases tunafanya fanya zao kwa kutumia nini? Kwa kutumia jina jingine. Lakini this is for simplicity. Kwa hiyo utasema PHP artisan make model then user. Usisahau hii inaanza na herufi kubwa mwanzo, then inakuwa nini? In single form. Sio ile kwenye table kule, kwa nini ilikuwa users, ilikuwa in plural. Then baada hapo tutasema enter. Kwa model created successful. Tunazipata wapi? Tukija hapa kwenye app, then nakuja kwenye, utakutana na models hapa. Model, then utakutana na user. Kwa model yetu nini ishatengenezwa tayari. Okay, thank you very much for this session. Naishia hapa kuhusu models. I hope mmeenjoy. Tutaendelea kujifunza vitu zaidi na zaidi. Thank you very much for your time.